Wapenzi wa mapishi, kwa mara nyingine tena karibuni sana kwenye YouTube channel ya Jikonajane. Kwa leo sasa tutatengeneza paste ya kitunguu saumu na tangawizi ambayo inatumika mara nyingi sana kutengenezea vyakula mbalimbali nyumbani. Hii ndio ile paste ambayo unaweza ukanunua dukani, ambapo kwa mimi binafsi naona ya kutengeneza nyumbani inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo nitaweka kitunguu saumu, nitaweka tangawizi, nitaweka mafuta ya kupikia, nimetumia mafuta ya olive oil na maji. Hii ndio ile paste ambayo unaweza ukapikia vyakula mbalimbali. Unaweza ukapikia pilau, unaweza ukapikia nyama, samaki, mboga za majani na chakula chochote unachofikiria wewe kinachohitaji tangawizi na kitunguu saumu. Vile vile nitatumia mafuta ambayo ni olive oil kwa sababu kitunguu saumu kikisaga, kikikaa baada ya masaa machache kinabadilika rangi, kinakuwa na rangi ya kijani. Kwa hiyo ukiweka mafuta, mafuta yanasaidia kisibadilike rangi na vile vile kikae muda mrefu bila kuharibika. Na nikisha saga kila kitu nitaweka kwenye chupa ambayo nikifunika inafunga vizuri kabisa, ambayo baadaye nitaweka kwenye friji, itakaa muda mrefu. Au kama hutaki kuweka kwenye chupa, unaweza ukaweka kwenye vile vikopo vya ice cubes vya kutengenezea barafu, ukaviweka ndani ya freezer, ambapo unakuwa ukitoa unatoa kimoja, ukihitaji unatoa kimoja unapikia. Sasa kwa kwanza nina mashine yangu ambayo mashine yangu ni ndogo, sio kubwa sana, vita vitatosha. Unaweza ukatumia blender ya kawaida kama unayo, au ukatumia kinu na mchi, ambapo ukisaga haitakuwa laini sana, lakini inaweza pia ikasaidia. Kwa hiyo nitaanza kuweka kidogo kidogo kwenye mashine yangu. Nitaweka nusu ya vitunguu saumu na nusu ya tangawizi, niongeze na maji kidogo na mafuta, alafu nisage. Ikisha kuwa tayari nitaweka kwenye chupa, nitasaga na mara ya pili. Kwa hiyo nimesaga kama mnavyoona, imelainika vizuri kabisa, imekuwa laini ambayo hata ukiweka kwenye chakula inachanganyikana vizuri kabisa bila matatizo. Kwa hiyo nitakachofanya kwa mimi nitahifadhi tu kwenye hii chupa, nitaweka kwenye chupa, itakaa kwenye friji kwa muda wa mwezi mmoja au hata zaidi ya mwezi, au kwa wanaopenda kama nilivyosema awali, unaweza kuweka kwenye vikopo vya ice cubes, uweke kwenye freezer ili ikae muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kama tunavyoona paste yetu imeshapendeza kabisa, imelainika vizuri. Ukichanganya imekuwa laini nzuri, inanukia vizuri. Kwa hiyo sasa hivi tu nitakachofanya, nitaifunga kwenye container yangu, naweka kwenye friji tayari kwa matumizi kwa mwezi mzima ujao bila matatizo. Sina haja ya kumenya vitunguu saumu kila siku, sina haja ya kumenya tangawizi kila siku, ni kuchota tu na kupika. Asanteni sana kwa kuangalia video yetu, tunatumaini mmeipenda na tunasema karibuni tena mpaka wiki ijayo mtakaopata recipe nzima kutoka Jikonajane. Tafadhali msiache kusubscribe kwenye channel yetu. Kama umependa recipe, umeijaribu, usiache kutupa like, usiache kucomment kama una maswali yoyote, Na karibu wakaribishe watu wengi unaowajua ambao unajua wanapenda mapishi na watafurahia mapishi ya Jikonajane.